Zungumzia maneno kama haya yameniuma sana. Juma Mgunda kufananishwa na andazi, haiwezekani binadamu mwenzio unaenda kufananisha na andazi. Imeniuma sana nilivyosikia ile kauli.
Kidogo kwa upande wa soka la Tanzania kumeleta heshima mzuri, kumeleta heshima na ustaarabu kwa wanachama na wapenzi mbalimbali wa soka Tanzania, kwa sababu mojawapo, mfano mzuri hapa hapa tulipokaa kwenye maskani, aliyomaliza kuongea sasa hivi hapa, anaita mwenzake anamuita maandazi, ni kukosa nidhamu. Sasa kisoka, ili uonyeshe nidhamu ya mpira, kuna mashabiki olialia na mashabiki wale kindakindaki. Sasa mashabiki kindakindaki sio maandazi, andazi sio kitu cha kumfananisha binadamu. Huu ni utovu wa nidhamu. Lakini tunawapa tu kwamba ili wajue mpira ulivyo. Sisi hii nchi tuko wengi na kila mmoja ana mapenzi na klabu yake na mtu wake na wazazi wake. Sasa utakapofananisha wachezaji au viongozi au wazazi na maandazi, huko ni kukosa nidhamu. Huu ni utovu wa nidhamu. Tukirudi kwenye masuala ya mpira, tuongelee mpira. Sawa eh? Hivi juzi tu hapa mtu mkubwa kabisa kwenye taasisi kubwa kabisa kwenye media anauliza mbele ya kadamnasi, anatusi watu. Huo sio mpira. Sisi tunaingia kwenye viwanja kushangilia timu yoyote, lengo ni kuonyesha fair play. Mpira ni ushirikiano, mpira ni mapenzi, umoja, ndugu. Leo kama ndugu yako atakuita wewe boflo, basi huyo unajua kabisa huyo sio ndugu yako mzuri. Tukirudi leo kwenye mpira wa leo, ukweli usiopingika, Yanga leo wamepigwa. Na kupigwa kule kuonyesha kabisa kwamba kipimo walichokutana nacho leo ni kikubwa kuliko vipimo ambao walikuwa wanajipima hapo awali. Timu karibu mbili zimeshuka huko nyuma walikocheza, zimeshuka kwenye ligi za kwao kuonyesha kwamba zilikuwa haziko fiti. Lakini leo wamekutana na timu ambayo ni ya kiwango cha mchezo ule wa shirikisho. Bado hawana kiwango kama kile cha klabu bingwa, lakini kwa shirikisho wana kiwango kizuri kiasi kwamba hata wamewapa tabu Yanga. Kwa hiyo katika kuongea, wachezaji na wapenzi na mashabiki wote wasijimalize. Sisi Simba leo tunashukuru kwamba hapa maskani ya Amani Mlingotini tuna furaha kubwa sana, maana tulichoka kwa matusi. Matusi yalikuwa yamezidi. Tunatembea hapa tuna suti zetu hivi, lakini matusi ya nguoni muda wote, hatuna stara. Lakini leo alhamdulillah mambo yameenda vizuri. Na ikifika wakati mwingine tunawaombea mengine zaidi huko wanakokwenda yaongezeke yafike mpaka matano. Asante sana.
Kwa Amani wenyewe wanamuita ni msemaji wa Simba Sports Club tawi la Amani. Sisi tunataka hii tarehe 3 ikafutike hii zambi ya andazi. Hii zambi ya andazi ndio tunakwenda kufutika tarehe 3. Kauli ile ilituma sana kama sisi watu wa mpira. Tena imetuma sana. Ndio maana imefika hatua kama leo sisi mioyo yetu yani inarudi nyuma kwenda pale uwanjani. Nazungumzia maneno kama haya yameniuma sana. Juma Mgunda kufananishwa na andazi, haiwezekani binadamu mwenzio unaenda kufananisha na andazi. Imeniuma sana nilivyosikia ile kauli. Hata Mungu yani hayuko radhi hasa kusikia kauli kama ile kwenye kadamnasi ya watu unamfananisha mwenzio na andazi. Ila leo wapenzi wa Simba, wapenzi wa Ndanda, wapenzi wa Mtibwa watalala na furaha. Kwa sababu kilichotokea leo ndo kimeweka heshima kwenye mpira. Usimfananishe mwenzio na andazi. Hapa cha kumwomba Mungu, mechi imemaliza salama, wachezaji hakuna alioumia. Sisi kama sisi wapenzi wa mpira tunawashukuru mashabiki wa Simba waliokwenda uwanjani, hawakufanya ubaguzi. Wamekwenda uwanjani, wamekwenda kuwapa tafu. Hawakufanya ubaguzi hata mmoja. Wamekwenda kuwapa tafu. Na jezi za Simba tumeziona uwanjani. Ndugu mtangazaji, mimi nachoomba tarehe 3 au tarehe 4 kama ulivyokuja leo uje hapa hapa, kwa sababu mechi haijesha. Mechi nataka kwenda kuimaliza sisi Simba siku ya tarehe 3 ndio tutakwenda kuimaliza sisi huko Uarabuni.
Kwa jina naitwa Hamisi Saidi, ni mpenzi wa Simba tawi la Milingotini. Kwa kweli sisi wapenzi wa Simba leo ni siku yetu ya furaha. Ni siku ya furaha kwa kile kilichotokezea uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu mpira wa Tanzania umekosa nidhamu, na nidhamu ambayo inaonekana kukosekana inatokana na watoto wadogo ambao wamepewa taasisi kubwa kuziongoza. Wanalinganisha vyakula Na watu wanalinganisha vyakula na wazazi wa watu. Kwa hiyo kwa ujumla sisi kama Simba hii fainali hatujaimaliza hapa. Fainali tunaenda kuimaliza Algeria, na nawaomba washabiki wa Simba popote walipo wafanye maombi ili hii mechi twende tukaimalize. Nidhamu ya mpira ipatikane, kwa sababu suala la uzalendo wameliondoa wao, wamesema kila mmoja apende timu yake. Sasa sisi tumeungana na Algeria kwa sababu historia ya Zanzibar na Waarabu ni kitu kimoja, hatuna dhambi kuwafurahia Algeria. Nafikiri kwa hapo inatosha.
Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.